Wale ambao unawaona leo
Kuri bajya ubona uyu munsi,
hautaongeza tena kuwaona. Haleluya!
Ntabwo uzongera kubabona ukundi. Haleluya.
Leo ukiamini neno hili,
Uyu munsi, niwizera iri jambo, niwizera iri jambo,
leo ukiamini, narudi tena, kile kitu ambacho kilikusumbua wakati mrefu,
kijya kintu cyakunanije igihe kirekire,
magonjwa yale yalikusumbua wakati mrefu, haleluya, leo usiku wa leo hautaongeza tena kuona.
uburwayi bwakunanije igihe kirekire, haleluya, uno munsi iri joro ntabwo uzongera kubona ukundi.
Sema amina kwa jina la Bwana.
Vuga ngo amen mu izina rya Yesu.
Haleluya!
Haleluya.
Ilikuwa ni hesabu ya magonjwa yote ya binadamu.
Yari yo kubw'uburwayi bwose kubw'umwana w'umuntu.
Haleluya, haleluya! Magonjwa yote ya binadamu.
Haleluya. Uburwayi bwose bw'umwana w'umuntu.
Yesu akapigwa, akachanwa chana mgongo,
Yesu arakubitwa, arababazwa, arakomeretswa cyane.
nayo yote ilikuwa ni hesabu ya kila aina ugonjwa.
Ibyo byose byari ibyo kuba uburwayi ubwo ari bwo bwose.
Walijua walimkomesha Yesu kwa kumpiga,
Bari bazi yuko bakomesheje Yesu,
lakini ilikuwa ni jibu ajili yako.
ariko cyari igisubizo ku bwawe.
Ni ugonjwa gani unakusumbua?
Ni uburwayi ki bukunanije?
Ni kitu gani kumekusumbua wakati mrefu?
Ni ikihe kintu kikunanije igihe kirekire?
Ni magonjwa gani ambayo yanakutafuta siku zote?
Ni uburwayi ki bugushakisha igihe kirekire?
Sikia nikupe jibu ni hii.
Ariko nagomba kuguha igisubizo.
Kwa zile fimbo 39, kuna moja ilipigwa ajili ya ugonjwa huyo.
Muri za nkoni 39 hariho imwe yakubiswe kubw'uburwayi bwawe.
Haleluya, jina la Bwana lipewe sifa.
Haleluya. Izina ry'Imana rihabwa icubahiro.
Nakumbuka nabii. Bwana sifiwe sana.
Yesu Kristo ashimwe cyane.
Namshukuru Mwenyezi Mungu
Ndashima Imana
kwa wakati mzuri kama huyo amenipatishia usiku wa leo, jioni ya leo,
kubw'umwanya mwiza yampaye mu gihe nk'iki, kigoroba nk'iki,
kwa kutoa ujumbe kwa TV ya Life in Jesus TV.
kugira ngo nshobore gutanga ubutumwa kuri iyi televiziyo ya Life in Jesus.
Tena ninashukuru kwa viongozi wote wa Life in TV Television
Kandi ndashima no kubw'abayobozi bose bo kuri iyi televiziyo
kwa wakati mzuri kama wamenipatishia
kubw'umwanya mwiza bashoboye kumpa
kwa kutoa kile kitu ambacho ninacho ndani yangu.
kugira ngo nshobore kugaragaza kijya kiri muri njye.
Haleluya. Jina langu naitwa Ngoyi Emmanuel.
Ku mazina nitwa Ngoyi Emmanuel, nje ndi umukozi w'Imana
Mimi ni mtumishi wa Mungu. Natangaza habari kila sehemu zote hizo.
kandi nkaba ndi uwamamaza ubutumwa bwiza aho ariho hose.
Haleluya, jina la Bwana lipewe sifa.
Haleluya, izina ry'Imana rihabwa icyubahiro.
Jioni ya leo, ujumbe ambao Mungu ameweka ndani yangu
Ikigoroba cy'uyu munsi, ubutumwa Imana yampaye yashize ku mutima wanjye ni ijambo rivuga ngo
ni neno ambalo linasema wale ambao unawaona leo
kuri bajya ubona uyu munsi
hautaongeza tena kuwaona.
ntabwo uzongera kubabona ukundi.
Haleluya.
Haleluya.
Huyo ni ujumbe ambao umepewa kwa wana wa Israeli, eh?
Ubwo ni ubutumwa bwatanzwe ku bana b'Isirayeli mu gihe bavanwa muri Egiputa,
Wakati walitoka Misri, wakati walikuwa wanaelekezwa kwa nchi ile ya maziwa na asali,
mu gihe bajanwa mu gihugu c'amata n'ubuki,
wakapitishwa mahali ambapo hapakuwa njia.
bacishwa ahantu hatagaragara inzira.
Sikia nikwambie ndugu yangu, sikia nikwambie mpendwa, ambao wanafuata habari njema kama hii, wakati Mungu anakuita, ni Mungu hazoelewe,
Reka ndakubwire mwene data, reka ndakubwire mukundwa, wewe uri kurakurikira ubu butumwa bwiza, mu gihe Imana iguhamagaye, Imana ntabwo imenyerwa.
ni Mungu wa njia maelfu na maelfu.
Imana ifise inzira ibihumbi n'ibihumbi.
Haleluya. Wana wa Israeli walikuwa wanajua wakati wanarudi nyumbani
Haleluya. Abana b'Isirayeli bari bazi mu gihe bari basubiye inyuma,
walitapita ile njia yao ambao wamezoea kupita,
bari bazi yuko bazosubiza mu nzira yabo bamenyereye gucamo.
lakini Mwenyezi Mungu, kwa kuwa ni Mungu anauweza,
Ariko Imana, kuko ari Imana ifise ubushobozi,
ni Mungu wa manjia maelfu na maelfu,
ni Imana ifise inzira ibihumbi n'ibihumbi,
akatia njia mahali ambapo hapakuwa njia.
ishiraho inzira ahantu hatagaragara inzira.
Haleluya. Jina la Bwana lipewe sifa, ndugu zangu.
Haleluya. Izina ry'Imana rihabwa icyubahiro.
Mtu wote unafuata ujumbe huyu, ni message ambayo inakuja ajili ya maisha yako.
Iyo umuntu wese ariko arankurikira ubutumwa bwiza, ni message ije kubw'ubutumwa, kubw'ubuzima bwawe.
Sijue ni kitu gani ambacho kimekutia uoga maisha yako.
Sinzi ikintu kiguteye ubwoba kubw'ubuzima bwawe.
Inaweza kuwa ni magonjwa yamekusumbua wakati mrefu.
Bishobora kuba ari uburwayi bukunanije igihe kirekire.
Inaweza kuwa umepita kwa wadokta na wadokta, magonjwa yakashindikana kupona.
Ushobora kuba waracishijwe ku badogiteri barenga ibihumbi ariko bakananirwa.
Haleluya. Jina la Bwana lipewe sifa.
Izina ry'Imana rihabwe icyubahiro.
Acha tusome Kutoka 14:13.
Reka dusome mu Kuva 14:13.
Haleluya, haleluya.
Ndasoma mu izina rya Yesu.
Tasoma ndugu yangu kwa jina la Yesu.
Mose asubiza abantu ati: mwitinya, mwihagararire gusa, murebe agakiza Uwiteka aribazanira uyu munsi, kuko Abanyegiputa mwabonye uyu munsi mutazongera kubabona ukundi.
Ndiyo.
Haleluya.
Haleluya, jina la Bwana lipewe sifa.
Izina ry'Imana rihabwe icyubahiro.
Promese ambayo Mwenyezi Mungu aliwapa wana wa Israeli,
Hariho isezerano Imana yari yahaye abana b'Isirayeli.
hakuwangoesha kesho,
Ntabwo yigeze ibarindiriza ejo,
hakuwangoesha mwezi unakuja.
ntabwo yabarindirije ukwezi kuza.
Wote wanajua habari ya wana wa Israeli.
Abantu bose bari bazi inkuru z'abana b'Isirayeli.
Ni watu mamilioni walikuwa wanasubiri wavuke msiku moja.
Abantu miliyoni bari bategereje kwambuka ku munsi umwe.
Kwa hesabu hata leo tukikamata hesabu ya Hasher,
Kubwo umubare twofata, nubwo twofata umubare wa Haseri,
haikuwa inawezekana kama msiku moja inaweza kuvukisha watu wa mamilioni.
ntabwo byari gushoboka ku munsi umwe ko hoshobora kwambutswa abantu b'amamiliyoni.
Haleluya. Lakini kwa nguvu za Mwenyezi Mungu, kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu, akawapa promesi wale ambao mnawaona leo,
Ariko kubw'imbaraga z'Uwiteka, kubw'ubushobozi bw'Imana, abaha isezerano. Bajya mubona uyu munsi,
hakuwapa promesi ya kesho.
ntabwo yabahaye isezerano ry'ejo.
Palikuwa vilema,
Hariho abagendana ubumuga, hariho abasaza,
palikuwa wazee, palikuwa watoto wachanga, palikuwa wenye mimba, lakini wote Mungu akawaambia leo, wale ambao mnawaona, Farao ambao mnaona leo, hamtaongeza tena kumuona.
hariho abana bato, hariho abatwite.
Haleluya, jina la Bwana lipewe sifa.
Ariko arababwira ngo aba bantu mubona uyu munsi, Farawo mubona uyu munsi, ntabwo muzongera kubabona uyu ukundi.
Baba shakara baba shakara baba. Hiyo ni nguvu za Mungu.
Izo ni imbaraga z'Imana.
Farao aliwasumbua wana wa Israeli,
Farawo yananije abana b'Isirayeli,
aliwasumbua wakati mrefu.
yarabananije igihe kirekire.
Sijue ni mtu gani huyo leo jioni ya leo
Sinzi ni umuntu ki uno munsi kuri iki kigoroba, sinzi kikunanije runaka,
umesumbuliwa na kitu fulani, lakini message ambayo umepewa usiku wa leo,
ariko ubutumwa nahawe uyu munsi, uyu munsi, niwizera iri jambo, niwizera iri jambo,
leo ukiamini neno hii, leo ukiamini, narudi tena, kile kitu ambacho kilikusumbua wakati mrefu,
kijya kintu cyakunanije igihe kirekire,
magonjwa yale yalikusumbua wakati mrefu, haleluya, leo usiku wa leo hautaongeza tena kuona.
uburwayi bwakunanije igihe kirekire, haleluya, uno munsi iri joro ntabwo uzongera kubona ukundi.
Sema amina kwa jina la Bwana.
Vuga ngo amen mu izina rya Yesu.
Haleluya.
Haleluya.
Napenda neno la Mungu sana.
Ndakunda ijambo ry'Imana cyane.
Tukisoma Petro wa kwanza
Dusomye Petero wa mbere,
2:24.
Petero wa mbere 2:24,
Haleluya, haleluya, jina la Bwana lipewe sifa.
Petero wa mbere 2:24,
Haleluya, tusomee mtumishi wa Mungu.
ndasoma mu izina rya Yesu.
Nasikia mafuta yanapanda kabisa.
Ubwo yikoreye ibyaha byacu mu mubiri we,
Haleluya.
abibambanwa ku giti, kugira ngo dupfe ku byaha, duhere ko dubeho ku gukiranuka.
Yego.
Imibyimba ye niyo yabakijije. Amen.
Haleluya. Mimi neno ambalo nataka mata hapa usiku wa leo
Haleluya. Iri ni ijambo nagomba kukubwira ko ufata uyu munsi.
ni ile mahali ambapo inasema
Ni hahandi rivuga ngo
kupigwa kwa Yesu tulipona.
mu gukubitwa kwa Yesu twarakize.
Inaweza kuwa ndio Farao amekusumbua wakati mrefu,
Nibwo bishoboka yuko Farawo yakunanirije igihe kirekire,
ndio magonjwa hayo yamekusumbua wakati mrefu.
ni ho uburwayi bwakunanirije igihe kirekire.
Sikia nikwambie ndugu yangu ambao mnanifuata ndani ya TV,
Reka nkubwire mwene data, wewe uri kurankurikira kuri televiziyo,
Yesu alipigwa fimbo 39.
Yesu yakubiswe inkoni 39.
Haleluya. Fimbo hizo 39 ambayo alipigwa
Muri izo nkoni yakubiswe 39,
ilikuwa ni hesabu ya magonjwa yote ya binadamu.
yari yo kubw'uburwayi bwose kubw'umwana w'umuntu.
Haleluya. Haleluya. Magonjwa yote ya binadamu.
Haleluya. Uburwayi bwose bw'umwana w'umuntu, Yesu Arakubitwa,
Yesu akapigwa. akachanwa chana mgongo,
arababazwa, arakomeretswa cyane.
nayo yote ilikuwa ni hesabu ya kila aina ugonjwa.
Ibyo byose byari ibyo ku burwayi ubwo ari bwo bwose.
Walijua walimkomesha Yesu kwa kumpiga,
Bari bazi yuko bakomesheje Yesu,
lakini ilikuwa ni jibu ajili yako.
ariko cyari igisubizo ku bwawe.
Ni ugonjwa gani unakusumbua?
Ni uburwayi ki bukunanije?
Ni kitu gani kumekusumbua wakati mrefu?
Ni ikihe kintu kikunanije igihe kirekire?
Ni magonjwa gani ambayo yanakutafuta siku zote?
Ni uburwayi ki bugushakisha igihe kirekire?
Sikia nikupe jibu ni hii.
Ariko nagomba kuguha igisubizo.
Kwa zile fimbo 39, kuna moja ilipigwa ajili ya ugonjwa huyo.
Muri za nkoni 39 hariho imwe yakubiswe kubw'uburwayi bwawe.
Haleluya, jina la Bwana lipewe sifa.
Haleluya, izina ry'Imana rihabwa icyubahiro.
Nakumbuka na binti wangu
Ndavuze umukobwa wanje
alikuwa alisumbuliwa na magonjwa wakati mrefu.
yari yarananijwe n'uburwayi igihe kirekire.
Tulitafuta madokta tukakimbilia sehemu zote.
Twarashatse abadogiteri igihe kirekire,
Tulienda kila sehemu kwa kutafuta kama binti wangu atapona,
twaragiye ahantu hatandukanye dushakisha ubufasha kugira umwana wanje akire, ariko umwana wanje ntabwo yakize.
lakini mtoto wangu hakupona. Lakini wakati nilikumbuka neno la Mungu,
Ariko mu gihe nibutse iri jambo,
nikakumbuka kuwa Yesu alipigwa fimbo 39.
nibuka yuko Yesu yakubiswe inkoni 39,
Nikakumbuka Yesu alipigwa ajili yetu sisi.
nibuka yuko Yesu yakubiswe ku bwacu twebwe.
Haleluya. Jina la Bwana lipewe sifa.
Haleluya, izina ry'Imana rihabwa icyubahiro.
Haleluya.
Haleluya,
Nakushukuru Mungu wangu kwa kuwa nilimuona Mungu wangu na macho yangu.
ndagushima Mana yanje, kuko nabonye Imana yanje n'amaso yanje,
Nikaona Mungu amemponya mtoto wangu.
mbona Imana ikijije umwana wanje.
Niliwahi kujitahidi kujipigania,
Naragerageje kwigwanira,
nikafanya maombi ya siku nyingi sana.
ndagira amasengesho y'igihe kirekire,
Najua kwa nguvu za maombi yangu,
ntegereje kubw'imbaraga z'amasengesho yanje,
najua mtoto wangu atapona ajili nimefanya maombi ya siku nyingi,
nkaba nzi yuko umwana wanje aza gukira kubw'amasengesho y'iminsi myinshi nakoze, ariko ntabwo byashobotse.
lakini hayakuwezekana. Lakini wakati nilikumbushwa neno hili kuwa Yesu alipigwa ajili tupone magonjwa, haleluya, jina la Bwana lipewe sifa.
Ariko mu gihe nibukijwe iri jambo yuko Yesu yakubiswe kubwo kugira dukire indwara, izina ry'Imana rihabwa icyubahiro.
Nikafanya usiku huyo niko naomba Mungu, neno la Mungu likateremka, nikakumbushwa hili neno kuwa Yesu alipigwa ajili tupone magonjwa.
Mfata iryo joro ndiko ndasenga Imana, ijambo ry'Imana riramanuka, nibutswe iri jambo yuko Yesu yakubiswe kugira dukire indwara.
Roho wa Mungu akanikumbusha, akanambia, Emmanuel, wewe tangia asubuhi mpaka saa 8 ushinde mbele yangu uko unaniomba,
Umwuka w'Imana aranyibutsa, arambwira ngo Manuel, wowe kuva mu gitondo kugera saa 8 ugume imbere yanje uri kuransenga,
alafu kisha kumaliza
ariko niwarangiza
utie mikono juu ya mtoto,
ushire amaboko kubw'umwana,
alafu atapona magonjwa. Alafu mtoto ukimtia mikono juu yake,
hama umwana niwamurambirikaho ibiganza, izo ndwara zirakira, igicuri kirakira mu izina rya Yesu.
haya magonjwa yatakwisha, kifafa kikapona kwa jina la Yesu. Leo binti wangu ni mzima, magonjwa yamekwisha, kifafa kimekwenda.
Uno munsi umukobwa wanje ni muzima, indwara zararangiye, igicuri cyaragiye.
Leo binti wangu ambao shetani alitaka kuharibu, leo amejiandikisha leo
Uno munsi umukobwa wanje aho Satani yashaka kumwigaragarizaho, uno munsi ariyandikisha
wale wa misi ambao wanajipresente
kuri ba bamisi uno munsi bigaragaza.
kwa binti warembo.
Haleluya, kuri ba bakobwa beza.
Shetani alitaka kuniharibisha binti wangu,
Satani yashatse konona umwana wanje, ariko ntabwo yabishoboye.
lakini hawezi. Tuna nguvu, tumeokoka, tumempokea Yesu Kristo.
Turifite imbaraga, turakijijwe, twakiriye Yesu.
Bwana ni upande wetu na yeye akiwa upande wetu, hamna adui wetu hata mmoja.
Imana iri mu ruhande rwacu, iri mu ruhande rwacu, nta mwanzi n'umwe.
Sikia nikwambie ndugu yangu, wewe unafuata message usiku wa leo, ninajua siku moja utaita na ukishuhudia makuu ambayo Mungu amekutendea.
Reka ndakubwire mwene data, uri kurankurikira rino jambo kino kigoroba, ndazi yuko umunsi umwe uzohamagara uri kuratanga ubuhamya kubw'Imana yagukoreye.
Kwa hiyo sehemu zote ambapo unafuata message hii,
Kuri uwo muntu wari wese karakurikira ino message, Imana iguha umugisha kandi ikugirire neza, kandi ndagusengera.
Bwana akubariki na kutendee makuu. Nitakuombea. Tia mkono wako mahali Popote unapoumwa, na utasikia mabadiliko usiku wa leo.
Shira aho ukuboko kwawe Ahantu hariho hose ubabaye, kandi ndakubwiye yuko uza kumva impinduka muri iki kigoroba.
Tutaomba kwa jina la Bwana.
Turasenga mu izina rya Yesu.
Ewe Mungu wa Ibrahimu, ewe Mungu wa Isaka, ewe Mungu wa Israeli, nakushukuru Mungu wetu kwa kuwa ni Mungu unaweza, kwa kuwa ni Mungu mwenye nguvu, kwa kuwa ni Mungu mwenye mamlaka.
Imana ya Aburahamu, Imana ya Isaka, Mana ya Isirayeli, ndagushima Mana yacu, kuko uri Imana ushoboye, kuko uri Imana y'imbaraga, kuko uri Imana y'ubushobozi.
Asante we Mungu kwa kupigwa kwako tumepona magonjwa kila aina.
Urakoze Mana kubwo gukubitwa kwawe twakize indwara z'ubwoko bwose.
Baba, usiku wa leo, kama jinsi umemponya binti wangu, ilikuwa ni kifafa ambacho hakitapona,
Mana, kubwo kigoroba ry'uno munsi, uko wakijije umukobwa wanje, byari igicuri kitari gukira, ariko mbona ukuboko kwawe.
lakini nikauona mkono wako, kuona binti wangu leo anakutumikia,
Uno munsi mbona umukobwa wanje agukorera, nabonye ukuboko kwawe.
niliona mkono wako. Ni ushuhuda sehemu nyingi Kigali,
Ni ubuhamya bukomeye henshi Kigali.
ambao waliona makuu ambayo amefanya juu ya mtoto wangu.
Abenshi babonye ibikorwa wakoreye umwana wawe.
Kila mtu ambaye anafuata televisheni hii,
Umuntu uwo ari we wese akurikira iyi televiziyo, ndavuze ngo Mana umukorere ibitangaza aho agwaye hose, mu izina rya Yesu Kristo wa Nazareti.
naomba Mungu mtende makuu mahali popote anapoumwa, katika jina la Yesu wa Nazareti. Ninasimamisha magonjwa yote.
Ndahagaritse uburwayi bwose,
Sitaki kujua ni magonjwa gani.
sinshaka kumenya umuntu uburwayi, mu izina rya Yesu.
Katika jina la Yesu ninaharibu programu yote ya magonjwa.
Ndanonye imigambi yose y'umwanzi kubw'uburwayi, nirukanye imigambi yose y'uburwayi mu izina rya Yesu, mu izina rya Yesu, mu izina rya Yesu.
Nafukuzia nguvu zote za magonjwa katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Asante kwa makuu, asante kwa makuu, asante kwa makuu.
Urakoze kubw'ibitangaza, urakoze kubw'ibitangaza, urakoze kubw'ibitangaza.
Nakushukuru kwa kuwa neno lako ni hai.
Ndagushima kubw'ijambo ryawe rizima, ndagushima kubw'ijambo ryawe rizima, ndagushima Data kubwa byose, kubw'izina rya Yesu Kristo.
Nakushukuru kwa kuwa neno lako ni uhai, ni nguvu. Baba, asante kwa yote, katika jina la Yesu, amen.
Amen.
Mungu akubariki na kutende makuu, na siku moja utashuhudia yale ambayo Mwenyezi Mungu amekufanyia.
Imana iguhe umugisha kandi gukora ibitangaza, kandi igihe kimwe uzotanga ubuhamya kuri bijya byose Imana igukoreye.
Mbarikiwe sana.
Uhabwe umugisha cyane.
Amena.
Amen.